Simba na Yanga hawa ni mapacha. Wao wame
Wewe pacha vipi sasa? Hatuna pacha sisi, mtu anapigwa matobo mtu anafungwa mechi tatu mfululizo, pacha gani? Kwamba nitahongwa?
Kama kuna mtu ana nafasi yake, kama jimbo lipo wazi wanasema.
Hiyo ya kuhongwa ndo siitaki.
Jimbo lipo wazi.
Mimi sina mahusiano. Tumalize. Interview imeisha.
Bana Kai, vipi mtu anaweza akashangaa baada ya mchezo kumalizika, kwanza umekaa chini. Vipi kwanza hali?
Nimechoka tu.
Uchovu.
Yes.
Sawa, unajisikiaje?
Fresh.
Mchezo umemalizika na mmefanikiwa kuibuka na ushindi. Kikubwa pointi 3 kwenye michuano hii. Kwanza wewe pia ulikuwa ni shuhuda wa mchezo huu ambao umetamatika dhidi ya FC Bravos kutoka Angola. Tuambie kwa namna ambavyo wewe umeutazama mchezo kwanza, kwa uzoefu wako, kwa muda ambao umekuwa ukiuangalia mpira na namna ambavyo unaitazama timu yako jinsi ilivyocheza kwenye mchezo wa leo.
Kwanza 70%. Kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa sijui nitumie lugha gani, ulikuwa upande wetu. Kipindi cha kwanza tuliweza kutengeneza nafasi nyingi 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 ambazo tungeweza kumaliza.
Wanasema mlikuwa mmedominate mchezo.
Kudominate ndo nini?
Mmeumiliki, mmeukamata.
Ongea Kiswahili kaka. Nafikiri tuliutawala mchezo kipindi cha kwanza dakika 45 zote. Jamaa hawakuweza kupiga shoot on target wala off target. Lakini tumeweza pia kutengeneza nafasi. Kitu ambacho kimenikwaza ni hizo nafasi ambazo tumezitengeneza na tumeshindwa kuzitumia. Lakini nafasi moja ambayo tumeweza kuipata, tumeweza kupata goli na kuweza kuondoka na alama 3. Yeah.
Sasa unadhani shida ilikuwa wapi kwa hizo nafasi ambazo unazizungumza?
Nafikiri ni umakini wa wachezaji, ni kitu ambacho wanatakiwa kukiongeza sana. Tumeanza, nafikiri mwalimu ameona mapungufu kwamba timu inahitaji, timu haina shida ya nafasi za magoli, ila ina shida ya umakini kwenye, yes. Kwa hiyo nafasi zinatengenezwa, lakini namna ambavyo timu inakwenda kumalizia inakuwa ndio tatizo. Kwa hiyo mwalimu Fadlu ameona, na uzuri wa Fadlu anaweza kurekebisha makosa yake kupitia jambo moja kwenda jingine. Kwa hiyo ameitazama hii mechi, nafikiri tuna mechi ya marudiano kwao. Nafikiri tukimaliza mechi hii tunacheza sijui tarehe ngapi ugenini, nafikiri tarehe 8 Tunacheza ugenini.
Tarehe 8 mwezi Disemba. Ni Algeria dhidi ya De Agosto, kwa maana kwamba tarehe 7 watani zenu Young Africans watakuwa na mchezo dhidi ya MC Alger. Tarehe 8 nyinyi hapo hapo Algeria mtakuwa na mchezo dhidi ya De Agosto.
Tunacheza sehemu moja.
Sehemu moja, nchi moja, Algeria.
Tunaweza tukapanda ndege moja hapo. Haiwezekani.
Na hapo ndo ambapo nimeona mjadala umekuwa ni mkubwa sana kwamba labda serikali inaweza ikasema itoe ndege moja, kwa sababu tarehe 7 anacheza Yanga, tarehe 8 mnacheza nyinyi Simba.
Ndege moja hapana kwa kweli. Wale watu wanajidunga sindano tukapande nao ndege moja. Kweni serious na maisha. Sisi tupande ndege yetu, wao wapande ndege yao.
Sasa mfano labda serikali ikasema kwamba wao wameamua kujitolea ndege iwapeleke kwa sababu mnaenda eneo moja na ni miji.
Haiwezekani. Sisi tutachukua ndege yetu tu. Kwani hizi tunavyoendaga serikali natupaga ndege, tunalipaga wenyewe. Tutachukua ndege yetu, wao waende na ndege ya serikali. Hatuwezi kupanda na watu ndege moja na watu wachawi kama kitu gani. Watu waendi mpaka wajidunge masindano. Na sisi ni vijana, wale ni wazee. Yaani sisi tukae na watu wa tasafu kweli.
Bwana, kina Chama.
Sasa Chama na yeye ni mtu.
Watu wengi walishangazwa na lineup, kwa maana ya kwamba wakamuona kikosini Augustine Okejepha, wakamuona Ladack Chasambi, lakini huku benchi kukiwa kuna sura kama za Debora Fernandes, Leonel Ateba, Awesu, mtu kama Barua walikuwepo benchi. Wewe ulivyokiona kikosi kwanza?
Kwanza lazima ujue wao wote ni wachezaji wa Simba. Na anachokifanya mwalimu, anafanya rotation ya wachezaji. Yes, kila mchezaji anapaswa kupata nafasi na kucheza. Yaani usimtengenezee mazingira mchezaji kwamba bila fulani sisi hatuchezi. Sio sisi sio wale ndumila kuili kwamba timu kaishika mtu mmoja tu. Akisema tunaenda kula shisha, tunaenda kula shisha. Sisi sio hao. Sisi mwalimu anatoa nafasi kwa kila mchezaji ili kuweza kuongeza ama kuimprove kwenye kile ambacho anakiamini mwalimu. Yes, Barua amini Chasambi amepata nafasi leo na amecheza vizuri sana leo. Ni umakini mdogo ambao anatakiwa kuongeza ili kuendelea kuwa mchezaji hatari zaidi ambavyo yupo sasa hivi. Kwa hiyo swala la mwalimu kubadilisha kikosi, ni wachezaji wetu tumewasajili, wanahitaji kucheza na mwalimu anawapa nafasi. Ukikaa benchi ujue ulipewa nafasi ukaichezea. Yeah.
Sawa. Ukitazama namna sasa timu ilivyocheza kwa ujumla na kwanza nafasi ambazo mmezipoteza kwa ujumla, nadhani ingekuwa magoli karibu hata matatu, na ubora nao wa FC Bravos nao ulichangia.
Nafikiri ni umakini tu wa wachezaji wetu. Yaani mimi katika kitu kimenikwaza leo ni namna ambavyo timu imepata nafasi na imeshindwa kuzitumia. Yaani imekwazika sana. Yaani inabidi wachezaji wajitathmini, warudi kwamba wajue kwamba wanatakiwa kuongeza umakini kwenye haya mashindano. Yes, yani nimekwazika sana. Yaani huwezi kutengeneza nafasi 5, 6, 7 alafu unashindwa kuzitumia. Yes, yani
Kipi sasa ambacho wewe kimekufurahisha sana kwa dakika zote 90 ulizo?
nafikiri nimefurahishwa na namna ambavyo goalkeeper wetu amedhihirisha kwamba yes, yeye ni number 1.
Musa Kamara.
Siseme tu Musa Kamara, sema Musa Kamara Spider bilioni 7.
Musa Kamara Spider bilioni 7.
Na hajapigwa tobo.
Hajapigwa?
Tobo.
Kuna mechi.
Hajapigwa tobo.
Bwana, sawa. Hem, tuendelee hapo. Kipi ambacho kilikufurahisha sana?
Mimi kilichonifurahisha ni namna ambavyo Musa Kamara ameweza kucheza mkwaju wa penalty. Yes. Nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu kama ingetokea tungefungwa manake tunge draw. Lakini sisi tumekuja kwa nia ya kuisafisha nchi, kuiweka nchi kwenye usalama, kuipambania nchi. Na nchi imerudi, heshima imerudi, sisi tumeshinda.
Mmetoka kwenye uchaguzi?
Tumeshinda kote kote, tumeshinda huku, nikirudi nyumbani mwenyekiti wangu kashinda, basi naendelea kuenjoy tu.
Sawa. Bwana, mambo ni mengi na naona mashabiki pia, lakini nini kutokana na muda tumalize kwa namna ambavyo kikosi unakiona sasa na timu chini ya mwalimu Fadlu. Tuliambiwa mwanzo timu iko kwenye ujenzi, maendeleo yake sasa.
Maendeleo ni mazuri na bado timu inaendelea kujengwa. Hiyo ndo slogan yetu sisi kwamba tunatengeneza timu yetu. Kwa hiyo mwalimu tunampa nafasi, hatutaki kumpa pressure mwalimu, kumfokea fokea kama ambavyo wanafokea fokea makocha wao. Sisi hatutaki kumpa mwalimu pressure, tunaamini mwalimu atatengeneza kile ambacho ni bora zaidi, kwa hiyo tumpe muda. Yes.
Kai, lakini pia nitakuwa nimewakosea wanaokutazama hasa mashabiki wa mnyama nitakapokuwa nimemaliza maswali yote bila kuuliza swali moja la msingi sana. Mmewatazama wenzenu pia ambao Simba na Yanga hawa ni mapacha. Wao
Wewe pacha vipi sasa? Hatuna pacha sisi, mtu anapigwa matobo mtu anafungwa mechi 3 mfululizo, pacha gani? Wewe bwana, taja jina jingine, hilo pacha nimekataa.
yani watani zenu wa jadi.
Hapo sawa.
Watani zenu wa jadi wanapoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa magoli mawili.
Leo nasema hivi, kama kuna kitu huwa nafurahi ni Yanga kufungwa. Yes, msiniambie swala la uzalendo, hii sio timu ya taifa.
Kwamba akicheza Yanga tunavaa jezi ya Yanga, akicheza Simba tunavaa jezi.
Hapana, huo uzalendo sina. Niko lazi ni chinjwe hapo, lakini sio kuweka uzalendo kwa Yanga. Kama kuna kitu nafurahi ni Yanga wakigongana gongana, wakigombana gombana, yani wakisurubika. Nafurahi hivi. Yani miongoni mwa furaha yangu kubwa kwa maisha yangu ni Yanga akiteseka. Yani nafurahi.
Sasa sawa sawa, wewe unasema unafurahi ukiona wakiteseka, lakini wao wanakwambia kuna Mjerumani pale, unagusa unaachia.
Nipangie swala la uzalendo. Na jana wameguswa wakaachiwa. Tunasubiri mwingine aguse ashindilie.
Sawa. Tunamalizia na sawa, tunamaliza na timu yenu itasafiri kwenda ugenini kwa namna ambavyo timu umeiona inacheza.
Interview wewe.
Wito wako sasa kwa wana Simba, ama kama una chochote?
Mimi bwana sijawahi kupanda ndege.
Hujawahi kupanda.
Sijawahi, sijui kama ndakuja.
Si ndio hii hapa ambayo serikali unasikia mnasafiri wote kwa pamoja, si mnaenda wote Algeria?
Sasa wanaenda wachezaji, mimi napanda ndege. Sijawahi kupanda ndege.
Sasa mfano hii interview zinaenda ikatolewa mashabiki na wewe ukawemo.
Na hiyo siku sitalala. Mimi vitu viwili sijawahi kuvifanya: kupanda ndege na kumiliki macho matatu.
Kupanda ndege?
Na kumiliki macho matatu, smartphone, iPhone. Ila napiga picha kali.
Lakini si bado unapambana?
Naweza nikanunua.
Nani umri bado?
Oh, nijipe moyo.
Sana.
Na ndege naweza nikapanda.
Au kama kwa sababu unaongea mbele ya vyombo vya habari na watu wanakutazama, wewe ni mtoto wa kike, msichana mzuri.
Kwamba nitahongwa.
Kama kuna mtu ana nafasi yake, kama jimbo lipo wazi wanasema.
Hiyo ya kuhongwa ndo siitaki.
Jimbo lipo wazi.
Mimi sina mahusiano.
Kwa hiyo mtu yote anaweza
Alafu yani kusema sina simu haimaanishi kwamba nataka nipewe simu. Hii ya China Plaza ndo nitaitumia. Sina posti, inaingia mtandaoni fresh, tunaongea yani safi. Sio unielewa?
Bwana, wana Simba wana furaha sana baada ya ushindi wa goli 1 na pointi 3 kibindoni.
Yaani kila saa unasema tunamaliza afu tumalize. Una shida gani ndugu yangu?
Tumalize.
Tumalize. Interview imeisha.
Sasa bwana, tumemaliza.